Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
You win 2-1. How was it hard?
Really hard. We knew it before the game. That's what I said before. We know that this team is a really good team with a very good game, and today it was really hard. Maybe to score fast in the game, it didn't help us, because sometimes maybe you think that it will be easy, and it wasn't the case. But congratulations to our players, because they believe until the end that we can win this game, and it's fantastic. It was really good for us today.
The winning of today's match, it define what in the standing of the Premier League?
Yes, but I think we did a better second half. We talked to the player on half time, and physically maybe our player was better in the second half. Maybe that's what will help us to do the difference. But you can see that in this championship there is no easy game. All the team are really good and with a very good organization and very good players. So we are really happy to win. Sorry, today.
Kiasi gani?
Kiukweli tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi haikuwa rahisi, mechi haikuwa rahisi hivyo. Tuliwapa plani wachezaji wetu kwa namna ambavyo tufanye mazoezi, ni kitu ambacho kile kile wakaja kika-apply kwenye mechi. Tuliamini kwamba Azam ni wazuri sana kwenye wings zao na katikati ya kiwanja ndio sehemu ambazo tulikuwa na plani ya kwenda kuminya hizo sehemu. Tuwape hongera vijana wetu kwamba waliweza kutimiza majukumu yale tuliyowapa, tukafanikiwa kuminya hizo sehemu zao. Matokeo ya mchezo ni makosa. Makosa, mchezaji mmoja anaweza akakugharimu, akafanya makosa, ukakosa point 3. Lakini timu kama timu imecheza kama timu, imecheza kwenye plani ya timu, ndicho kitu pekee ambacho tunaweza kuwapa hongera vijana wetu. Lakini tunawapa hongera Azam kwa sababu wamewini mchezo.
Kupoteza kwa mchezo ni kosa la mchezaji mmoja?
Hapana, timu kama timu imepoteza mchezo. Kosa la mchezaji mmoja liweza kukunyima point 3. Lakini kama timu haijafanya makosa, imecheza vizuri, tumefanya makosa ambayo tulikuwa tuadhibiwe, tumeadhibiwa, mchezo umekwisha.
Mmeruhusu bao la mapema dakika ya kwanza kabisa ya mchezo, labda hii iliwavuruga kwa kiasi gani kwenye mpango kazi wenu wa mechi ya leo?
Sisi naamini hatukuvurugwa kwa sababu hatukuondoka kwenye mpango kazi wa timu wa namna plani yetu ya kucheza, tulikwenda kwenye plani yetu ya kucheza, ndio maana hatimaye na sisi tukapata goli la kusawazisha.
Kocha, mpango wa timu kipindi cha pili ulionekana kama kurudi nyuma kuzuia goli. Mpango kazi ulikuwa ni wa namna gani katika kulinda goli lenu?
Sisi tulikuwa tunaamini kwamba tukiwa Azam tuwanyime nafasi sehemu pembeni mwa uwanja wa kucheza, kwa sababu sisi tuliamini tukiziba pembeni mwa uwanja Azam hawezi kuwa na madhara, na sisi tulifanya hicho kitu, tukaitengeneza timu yetu kwenye plani hiyo na tukafanikiwa.
Coach.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.